Ujenzi wa vituo vya afya na hospitali visiwani Zanzibar ni moja ya mikakati ya Serikali ya Mapinduzi kumaliza vifo vya mama na mtoto vinavyotokea wakati wa kujifungua. Awali wananchi wa jimbo la Mtambwe wameiomba serikali ya mkoa wa Kaskazini Pemba kuwapatia daktari wa huduma za mama na mtoto katika kituo cha afya Kisiwani ili kuwapunguzia adha na usumbufu akina mama kuifuata huduma hiyo umbali mrefu.
Wananchi tujitolea kujenga kituo cha afya, na wenzetu wazungu walikuja kutusaidia, na ni kituo kikubwa lenye kila hadhi. Na pale tulisema basi tukubaliwe akina mama wajifungulie pale, wasende Mzambarauni au Wete au Micheweni.
Kutana na katibu mkuu Wizara ya Elimu, tukamweleza changamoto zetu, na yeye mwenyewe akasema kwamba nileteni uthibitisho wote ambao kwamba nyie munao. Tukampelekea barua za mahakama ambayo kwamba iliamuru wanafunzi warudishwe maskulini.
Afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Mohamed Nassor Salim akatumia fursa hiyo kuwataka wazazi kutowashirikisha wanafunzi na masuala ya kisiasa.
Watoto na elimu yao, tusiingieni hapa. Sizungumzi na watoto, nazungumza na mawalii. Tusijaribu tena swala lile, siasa zetu, jiografia zetu, mambo yetu, mashaka yetu, ikhtilafu zetu, farka zetu, ziwe za kidini, ziwe za kidunia, watoto wasihusishwe.
Akizungumza na wananchi wa jimbo la Mtambwe akiwa katika ziara zake za kusikiliza kero za wananchi, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Salama Mbaruk Khatib ameahidi kulipatia ufumbuzi changamoto ya ukosefu wa daktari katika kituo cha afya Kisiwani.
Tunamwita mganga mkuu wa wilaya aje afanye utaratibu kusogeza huduma kwa wananchi. Akina mama wanapotaka kujifungua hawajui saa ngapi watajifungua. Huduma hizi zikiwa karibu zitaweza kusaidia kuondosha vifo vya mama na mtoto. Nitalisimamia, nitakwenda kulifanyia kazi.